I think ni msee mwingine aliwaleta. Alafu after kuwaleta, juu sasa unajua tunaishi mahali juu, like tunakaa tu tukihama. Wakamwambia in the other house, I think yenye tulikuwa tumetoka hivi, like atapata huko huyo mtoi na huyo madhi, like hadi sikuwa na medal.
So walichukua wakawekwa kwa nyumba fulani.
Lakini washatolewa.
Ndo mtu mwingine akapiga simu huyo akawa direct atawapata kwa hiyo nyumba.
Akaambia Evans. Sasa Evans ndo alikuwa anapeana direction. Huyo mtoto enda akachukuliwa na huyo madhe wapelekwa hadi Mombasa.
Wapelekwe Mombasa. So according to you unaona washapelekwa Mombasa ama bado? Ama we hujui?
Hey, in that schedule of time, I think wako tu around. Wameweko tu around.
Hawajapelekwa Mombasa.
Wameweko tu around bado. Juu sasa tunaona tumekuwa na Evans na nini anaendanga tu akirudi, bado hajatoka.
Jaribu kuongea uone. Hii ndio dawa yako.
I think bado wako around. Mkiharakisha hivi nini, I think mtawapata.
Tutawapata.
So uko poa?
We sasa.
Hmm? Kumbe ni wewe.
Habari yako?
Anyway, mama, mi naenda. Uko poa?
Poa.
Sawa.
Unafanya nini huku? Nimekuwa napita pita nikakuona.
Lakini usijali. Hata nilikuwa naenda. Huyu nimempata hapa.
Amefanywa aje?
Ni kama ameumizwa nini nini, story mingi.
Ameumizwa?
She was not okay.
Ameumizwa? She was not okay.
She was not okay physically and mentally. Unaweza physically, yeah. But me, I'm done.
Physically wapi? Wapi ameumia physically? Ama wewe unadhani mimi sijui physically na mentally?
Kwani si umetupata hapa?
Physically ni wapi ameumia?
Anyway, I'm so done.
Rudi hapa nani? Rudi hapa Magi.
Si nishamalizana na yeye, mi sitaki mambo zako.
Physically ameumia, umesema ameumia physically na mentally. Nataka unionyeshe physically ameumia wapi?
Physically,
Ama wewe unajua mimi sijui physically na mentally?
we usianze kunisumbua akili.
Wewe unajua nani?
Wewe ulikuwa hapa, si umekuja hapa?
Anakuambia nini?
Si umekuja hapa ukatupata hapa?
Sikiza. Umeumia wapi? Wewe ni mgonjwa? Amekwambia ni mgonjwa? Anakusimama hapa, anakuuliza vizuri hapa. Najua venye amekuwa anakuuliza. Anakuuliza vizuri, anataka mumwambie hizi biashara zenu mnafanyanga aje. Anataka kuwa comfortable na biashara zenu.
Biashara gani ya huyu nimempata leo?
Sikiza madam.
Do I know her? Seriously.
Nani amekuita?
No, you don't know me.
Nani amekuita?
So you told you're going to turn your backs on me. Sasa unijui?
Amekuletea nini hapo? Nini amekuletea pale ndani?
Unijui?
Madam, nini amekuletea pale ndani?
Mandazi na nini?
Mandazi na maji ya kunywa. Kama ni mandazi na nini? Umekula?
Anakuja zikiwa hivi.
Wewe ndiye anakuleteanga takataka. Yaani akikula abakishe ni wewe ndiye analetea. Eh? Habari yako?
Sasa kunisalimia.
Sawa, hizi ni zako. Shika.
Na kwa nini wewe umekuja ukampata amechukua?
Tumekuwa na huyu, sawa? Sisi si wajinga.
So,
So tumekuwa na huyu, sawa? Acha nimwekelee na moja
kasichana.
Si kasichana, nilijua
nikuwekelee.
Na nilikwambia una kushukushuku.
utaturn your backs on me. Si umesema unijui? Ah ah. Ah ah, si umesema
Kumbe mlikuwa na
Unamshuku na nini?
unijui? Si umesema unijui?
huyu huyu tena.
Tumekuwa na yeye wapi?
Si umesema unijui?
Tumekuwa na yeye wapi?
Hey, na wewe unafuata kila mahali naenda.
Sikiza, Magi, hakuna mahali mimi nimefuata. Wanasemanga vitu vibaya zenyewe zinajiuza.
So mmepanga, wewe umepanga.
Usijaribu kuniambia
Vitu
Umepanga tena.
kupanga hapa. Usijaribu kuniambia kupanga.
kupanga nini?
Si nilitaka kujua kutoka ukweli kutoka kwako na ukakataa.
Ukanipigia hapo ukajifanya you are in need of food. Alafu hapo unajifanya oh, nikuje nikubembeleze ati venye Marcus.
I was in need. Venye mlinifanyia. So you have been doing this business behind my back.
Hey, my God is good oh.
Sawa, sasa utatuambia wewe,
Yani
Acha kunininia.
sikiza Magi, wewe ni nani kwa huyu? Magi, unaona hatukupembelezi.
acha aseme.
Last time tulikuacha vizuri sana. Tukijua hii mambo hatutafuatilia. What you did with Evans, still you are with Evans. Ni ukweli? Tutaka utuambie wewe na huyu msichana mnajuana aje?
Kwani yako kuambia ukinipigia simu?
Hajaniambia. Wewe mwenyewe niambie wewe na huyu mnajuana aje?
Msichana, hebu mwambie.
Sijaribu kushinda hapo kuniambia sijui msichana, mwambie kitu mlikuwa mkifanya na nani Evans.
Na Evans mnafanya wewe, sikiza.
Si mnashinda mkinita na nini ati mwanamke.
Mwanamke, siweni manzi ya Evans.
Na yeye najua hiyo na najikumbuka.
Alafu na huyu mwanamke ananiita ati nimletee chakula.
Mwambie acha wewe mwambie ukweli. Mwambie sasa ukweli. Mimi
Aki mimi
Si umwambie
sijui cha
nabambika juu hii
ukweli.
kinaendeleanga.
kitu ina nini?
Sikiza. Nyinyi kazi yenu kutumia watoto wa shule, si ndio? Kazi yenu kuchukua watoto wa shule mnawaingiza kwa biashara zenu.
Kufanya nini kijana?
Ni ukweli ama ni uongo?
Biashara gani?
Kazi yenu ni kuchukua watoto wa shule mnawaingiza kwa biashara zenu.
Okay. Wewe umesikia venye tulikuwa tunaongea, venye tulikuwa tunajua hadi najua mmesikia juu kwa kamera ilikuwa kwa nywele.
Huyu wewe sikiza, wewe ulishikwa na Afande Diana.
Yaani hadi mko
Mkaenda mkaongea na Diana, sijui mkaongea aje, ukamwambia hii kesi haiko, mkakuja mkafanya venye mlifanya na Evans, mkafanya, tukakosa evidence, ukaachiliwa.
ehe.
Si ni ukweli?
Eh.
So sasa now you are here, mnaendelea kufanya biashara na mtoto wa shule.
Na wanataka mimi
Biashara gani?
Nataka uniambie.
niwakufia, hawataki kusema ukweli.
Director kuja. Nataka utuambie Evans ako wapi na anapatikana aje. If not, mimi saa hizi pembelezi na mtu na wewe.
By the way, eh? Mi sijui Evans ako wapi.
Wacha kuniambia by the way. Na huyu ulikuwa umemletea nini?
Na huyu kipenzi wake ajui Evans ako wapi. But wewe ulikuwa hypocrite, unajifanya ndio kuja unitoe information kwanza wewe hey.
From the start wewe ndio umekuwa hypocrite.
From the start, oh, start wapi?
Cause tell me why ninakaa na nyinyi wote wawili and you don't have like hakuna kitu najua kuwahusu. Nimekuwa tu nikifotofoto huku.
Unajua nini kutuhusu?
Hao wamekuwa wakifanya nini?
Hadi hebu mwambie akwambie, hakuna kitu
Tumejua tumekuwa tukifanya nini?
Mmekuwa mkifanya nini?
ananiambianga.
Hakuna.
Wamenikeep hapo tu. Mimi kazi yangu nikikimbia
Huyu msichana
Sikuambii, and from the start
huku.
mnamtumia kwa njia gani?
siwaambii, siwaambii, siwaambii.
Mnamtumia kwa njia gani?
Aseme kitu amekuwa
Usemi.
Eh.
akifanya.
Unajua nani unakuanga na kichwa ngumu na kwenye tumefikia na wewe viboko sasa zinakukuta.
Eh, hiyo kichwa haijaisha. Haijaisha. Kichwa ngumu haijaisha bado.
Haijaisha, si ndio?
Mm.
So huyu hakuna biashara mko naye na yeye.
Na nilikuwa nakushuku wewe.
And don't point me again, sawa?
Kukushuku.
Umekuwa kazi yako ni kunishuku hapa. Si mngekuwa
Eh.
Hebu leta hii simu yako.
kama mngeniambia
Nini unashika simu yangu
Ah,
ukweli.
tena?
leta hii simu yako.
Tena.
Sikiza, hii simu tulikuchukua last time.
Hebu leta simu yangu na tusikosanie sahi.
Sikiza nani, sikiza Magi.
Last time nilikasirika.
Tulikuchukua hii simu na tukaongea na Ivan nani vizuri.
This time siongee. Hebu nipe nini yangu.
Sister, cousin yako akakuja hapa akajifanya yeye ni askari. Alijifanya ama kujifanya?
Hebu nipe simu yangu.
Ndio ni askari whichever. Lakini sijui waliongea aje na Diana.
Leta simu yangu Kito.
Madam, sikiza one. Wacha kuwa venye uko hivi.
Last time mlichukua simu yangu nikanyamaza.
So sasa hii utanyamaza.
Sitaki ujinga.
Au wamekuwa wakikufanyia nini? Kuna mahali wamekutuma mission yoyote?
Ah, mimi nimekuwa tu nikikaa nao.
Wanakuambia aje? Wao kukaa na wao si shida.
Hakuna business.
Kuna mahali wamekuambia maybe wanataka uingie kwa hizi biashara, maybe wanataka ufanye nini?
Nilikwambia walikuwa na like mimi sijui kama walikuwa na plan kuniambia ama walikuwa na plan kuniambia, but wamekuwa wakihide things between themselves hapo hadi sijui I know nothing apart from yeye kukuja alete food
You know nothing.
Eh.
Na yeye hapa amekuwa anakuambia aje?
kitu kaa hiyo, wakuja waongee na yeye.
Amekuwa anakuambia aje?
Ananiambia hapa that I should not worry, security purposes ndo alikuwa na check, of which hadi sijui alikuwa na check wapi.
Ni security gani ulikuwa una check? Security gani? Security gani ulikuwa una check? Si useme Magi, sikiza, wacha kutubeba upumbavu hapa. Mimi
Hebu aseme na nimekuwa
Upumbavu gani?
ndaitisha hapa mshipi nitakupiga.
nikikimbia.
Na mtaniguza leo.
Ndaitisha hapa mnini nitakupiga.
Last time mliita polisi bila evidence. Saa hii amuniguzi.
Si ati tulikosa evidence.
Sitaki ujinga.
Kenye mlifanya na Evans, kenye mlifanya na Evans ndio ilifanya tukose evidence.
Hiyo ujinga mlikuwa mnanifanyia last time. Eh, mkakosa evidence.
What you did?
'Cause hatuna business tunafanya mbaya.
Sikiza, wacha kutubeba ufala. Si walivunja kamera. Mlivunja kamera, mkaharibu kamera, mkachukua na kadi mkaenda nayo. Ndio tusikuwe na evidence. Si mlivunja kamera? Nam TV. Si hao Nam TV. Si hao watu walivunja kamera wakachukua evidence. My people, tukiingia live tukisema kamera yetu imeharibika, ndio hawa.
Na evidence iko wapi?
Walivunja evidence.
Iko wapi evidence ya kamera tulivunja?
Si mlitupa? Mliharibu kamera yangu, sawa?
Ude asikuzungushe.
Ndio hiyo, ndio hiyo sasa enda muharibu tena.
Eh, kamera.
Si ndio hiyo, enda muharibu tena.
Kama mnataka kamera mpya mnasema. Mwache kushinda mkisema tulivunja nini?
Tumekula tunataka kamera.
Sijui.
Tumekula tunataka.
Ah, nimo huyu
Madamu nisikize one. Sikiza.
Ah ah, usishinde ukisema huyu.
Saa hii tupembelezane na wewe.
Si uko hapo.
hata mimi siwabembelezi.
Utupembeleze, si ndio?
Eh.
Uliza ndugu yako ako wapi?
Sitaki kujua.
Uliza ndugu yako Evans ako wapi?
Sitaki kujua.
If you want the war, we are ready for that. Umenisikiza? We are ready for that now.
Sitaki kujua.
So wacha kutubeba sisi kama
Last time mlinishikisha kwa polisi bila evidence.
mtumbawazi.
Sasa hii mnasema niliwavunjia kamera bila evidence.
Si bila evidence. Sikiza, nyinyi kutupeleka kwenda kwa polisi wewe uachiliwe sababu tuliulizwa evidence ni gani?
Eh.
Ikapatikana nyinyi mlivunja kamera after umesanitiziwa.
Tulivunja kamera. Wapi? Tulivunjia wapi?
Si wewe na mtu wako mlikuja mkavunja kamera karibu muue namu.
Wewe acha kutuwekelea mambo mizijua haziko nini, hazina miguu.
Sasa hizi utaongea ukweli, wewe na Evans unatupea Evans ama utupei?
Ukweli wapi? Eh?
Mnachukua mtoto wa wenyewe wa shule mnamuingiza kwa vitu zenye hata yeye hajui.
Niliwaambia aje?
Msichana, uko na mimba?
Ah, sina mimba.
Hauna mimba kabisa?
Ah, sina.
Aliwaambia yeye ni mtoto wa shule.
Juu nimeona watu wakisema oh, uko na mimba sijui nini. Uko na mimba ama hauna?
Sina mimba.
Usizae mtoto gaidi.
Ah, sina mimba.
Usizae mtoto gaidi.
Na amekwambia ni gaidi. Na amekwambia Evans ni gaidi wake.
Sasa wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu mzuri Magi.
Eh, mi ni mtu mzuri. Eh. A very good person.
Huyu mtu tunaachilia aende ama tubaki na yeye? Tubaki na yeye, si ndio? Sasa cause you are lady, tutaenda na wewe Magi.
Wapi?
Ndo investigation yako ianze kesho. Na hata ukitoka uende, we are against you baba. Ama mama. We gonna deal with you properly. Hatukupembeleza and this is what I'm saying.
Vitisho zenyu hazinitishi.
Hatukupembelezi.
Hata mi siwabembelezi.
Unajua mimi ndaitisha mshipi hapa.
Suitishe kitoo. Mwenye kuanzia mwanzo first mmekuwa mkinifuata. Mkiwa ni nini mmeachieve? Na nikawaambia mwache kunisumbua.
Si kwa ubaya. Mimi sina shida na wewe. Si ni ukweli? Huyu hata mimi sina shida na wewe. Mimi sasa Naenda kukupea security.
uko na shida na?
That is what naongea akisikia. She's here. Na hakuna kitu atanifanya. Security uko nayo. Nataka tu uniambie. Okay, madam, si kwa ubaya na maybe kuna kitu umeona. Nilisahau kukuuliza hii swali wakati tulikuwa na wewe. Kuna watu tunatafuta. Watu wawili. Kuna mmoja, mtoto mmoja anajiita Hope. Na kuna msichana mwingine anajiita Anna. Age ya 21, maybe anakushinda kidogo, we never know. Tujui anakushinda ama hakushindi, lakini kuna msichana anajiita Hope na kuna mwingine anajiita Anna. Huenda umewaona mahali ama umesikia rumors kuhusu hawa wawili, because that is the only mission we are doing. Na kama umewaona tuambie tu kwa safe, ama kama umesikia umewaongelelea, cause mission yako ya Karo haijaisha. And now we are here. Umewaona mahali ama umesikia wakiongelea kuhusu hawa, sema tu ikutoke. Si kuna kitu atakufanya, ongea tu.
I think ngoja, kuna day fulani nika nilisikia kitu kaa hiyo. Wakisema sini dem na katoi
na katoka 7 years kasichana kanajiita Hope.
Wakisema wa nini like Evans, I think ni Evans alikuwa sijui awa transport hadi wapi. Around, I think around Mombasa.
Awapeleke Mombasa.
Around Malika huko. Nilisikia kitu kayo cause aliamka phone call iliingia kwa ile phone fulani before atupe hiyo line nyingine. Nini, I think alitoka hapo nje ndo aliongelea. I think sasa hao watu huyo mtu wenu huyo maid ndo alininiwa. But sasa unajua John aniambiangi ukweli.
Lakini wewe Lakini
na singeuliza.
imagine in business za watu.
I never meddled. Nilisikia.
Ulimuuliza?
Nilisikia.
Ni wewe unaongea ama ni huyo anaongea?
Business za alikataa kuniambia business zake. Ningemuuliza with which right.
Nyamaza
nani. Unajua ni kitu mbaya alikuwa anafanya.
Wewe. Ikakuwa Sikiza, nani?
na ni point wewe.
Nisaidie na hiyo kitu. Nisaidie. Nipe. Nakupembeleza hapa. Tafadhali. Nikiongea uongee. Nikiongea uongee.
Utafanya?
Aha, ikakuwaje?
Like hiyo siku I think ni msee mwingine aliwaleta. Alafu after kuwaleta juu sasa unajua tunaishi mahali juu, like tunakaa tu tukihama. Wakamwambia in the other house, I think yenye tulikuwa tumetoka hivi. Like watapata huko hiyo mtoi na huyo madhi, like hadi sikuwa na
So walichukua wakawekwa kwa nyumba fulani.
Lakini
mtu mwingine akapiga simu huyo akawa direct atawapata kwa hiyo nyumba.
Sasa Evans ndio alikuwa anapeana direction. Huyo mtoto enda akachukuliwa na huyo madhe wapelekwa hadi Mombasa.
Wapelekwa Mombasa. So according to you unaona washapelekwa Mombasa ama bado?
Ama wewe in that schedule of time I think wako tu around. Wameko tu around. Wameko tu around bado. Juu sasa tunaona tumekuwa na Evans na nini anaendanga tu akirudi.
Jaribu kuongea uone. Hii ndio dawa yako.
I think bado wako around. Mkiharakisha hivi nini Mtawapata.
tutawapata. Aya, hizi maeneo ndamuuliza maswali ukisikia wewe niangalie venye unataka. Hizi maeneo zenye hizo manyumba wanasema unajua ni wapi?
Kwa hiyo nyumba ya mwisho I think naweza wapeleka juu siwezi kaa nimesahau sana.
Wacha kumwangalia vibaya. So hiyo nyumba unajua penye iko?
Najua kwenye iko, ndawapeleka.
Juu ushasikia tunaenda tuna wewe. Ndio na hiyo simu tunakunyang'anya. Usiniraisie mkono tafadhali.
Usinishike, hata mimi utanichapa.
So hiyo nyumba ingine unajua penye iko?
Najua ndawapeleka.
Aya, Evans yako na nini territory ngapi zake za kukaa before Makasi aulize swali lake?
Like si zake zingine za kwanga tu like I think wako na business zingine kalikali huku nje.
So Evans ana shift.
Unaweza pata nyumba zingine kubwa ziko na everything. Na hapo ndo anatuambia mimi cause mimi sina otherwise tutakaa na yeye like kuna everything. Ukienda kwa hizo manyumba kuna vitu mob. Like every furniture, everything iko.
Yaani uko na manyumba.
Sasa siku hizi mtu akishika nyumba akinunua nyumba ni shida.
Yako tafadhali. Unajibu
Ndakupiga wewe, ndakupiga nani? Ndakupiga. Haya.
Na utanipiga tena.
Ndakupiga tena. So wana shift shift kwa nyumba mingi mingi.
Si like mimi na Evans tunaona tangu mwanzo kutuninia like lazima tu tukae tukishift. I think hadi sasa ndio unaona iki make sense cause hakuna vitu tutakuwa tukihama hama hivyo. I think sasa tukitoka hapa kuna ingine, kuna ingine, like me I follow his rules.
So kwa nyumba moja hamjai kaa wiki kaisha?
Hakuna, tuwezi kaa wiki.
Because I think mngetupata. Me, I followed what she said.
Haya, jitetee sasa. Ameongea, amemaliza. Wewe?
Niseme?
Marcus, ulikuwa unaongeaje?
Ah, unajua mimi nimekuwa huko hivyo nyuma ya kamera. By the way, naangalia mambo hivi hivi, mikono yake sijui inakaa aje.
Mikono ziko na kitu.
Ziko na mavitu, sijui kuna nini hapa.
Ukiwa nyuma ya kamera unaona?
Nimeona vizuri sana.
Hebu achilia mikono zako. Na ni kweli.
Nimeona hizo mikono zake kwa kamera tu vizuri tena clear.
Hizi mikono zako ziko na nini? Leta hapa.
Huyu
Damu kwa mikono ni ya nini?
Na ni zote mbili, zote mbili. Nimeziona nikiko kwa kamera huko hivi.
Wewe unaona hii mikono iko na nini?
Kuna damu.
Iko na damu, si ndio? Hata hiyo iko na damu hii. Umeona? These people you are dealing with. These are the people you are dealing with. Hii damu ni ya nini?
Sasa kila kitu mkiona ya red ni damu.
Ama ulikuwa umeletea huyu damu akunywe?
Kila kitu ya red mnaona ni damu.
Huyu hata anaweza kuwa na plan huyu.
Hii ni nini sasa? Director, zoom hii kitu. Si hii ni damu kwa hizi mikono. Hii ni nini?
Hey, hey. So siwezi paka kitu kwa mkono ama siwezi jishughulika na paint ama any other thing.
Wewe ni mtu tu mzima unajipaka je marangi kwa
Hii ni nini?
Because nilikuwa nafanya biashara zangu kwa nyumba.
surely?
Biashara gani unatoka ukiwa na nini hivi?
Nyi mtanisumbua ati damu. Kwani hamkwenda shule?
Madam, wacha kuishi hivyo. Kuna juzi nimekuuliza swali mzuri.
Rangi na shule ikatokea wapi?
Nikakuuliza uko na mzee. Mzee wako anajua unafanyanga hizi biashara. Sio nikikuuliza uko na mzee nakutaka. So madam, nataka tufanye hivi. Mimi naenda na wewe na huyu. If possible. Sai huyu naenda na wewe.
Mimi sina shida. Niliwaambia niko ready kunini kila kitu.
Mtatupeleka kwa hiyo nyumba, si ndio?
Lazima niwapeleke.
We are arranging a date, nataka utupeleke kwa hiyo nyumba.
Nitawapeleka tu.
Usituangalie, ndio tunachotaka kupigia Evans umwambie haya, leta simu.
Ataenda.
Kitoko umechukua simu yake.
Leta simu. Ako nani kuja hapa Marcus.
Usishike simu yangu.
Hebu leta hiyo simu.
Marcus, kuja uchukue hiyo simu.
Hautashika simu yangu na utaniguza.
Leta hiyo simu.
Marcus, kuja udeal na huyo msichana.
Hey,
Madam, mimi ni
Mnyang'anye
simu yangu
mbaya.
hiyo simu.
hamtaguza.
I'm the baddest.
Atapigia Evans saa hii hapa. Leta hiyo simu nani.
Leta hii simu.
Marcus, mnyang'anye hiyo simu. Mchukue by force hapo. Utapiga saa aanze kusema oh, wako huku wanataka kuja kwa hiyo nyumba.
Piga.
Sasa mnadhani naweza mpigia simu?
Haya. Uko na kitu ya kujitetea ama huna?
Si ahame, si wapeleke. Do I care?
You don't care, si ndio?
Si umpeleke.
Unaweza jitetea.
You don't care.
Najitetea nini? There's nothing to talk about. Mmekuwa mkiniwestia time na nipeleka hadi kwa polisi, no evidence. Sijui mnanishumna.
Ni venye last time mliharibu kamera mkavunja kila kitu.
This time tuko na evidence. Sasa tuko na evidence.
Sasa evidence, sasa kuacha mtu akaribia hiyo kamera. Hata tuma watu wako sasa waikujie. Waite.
Piga mawe ya kichwa.
Waite waikujie.
Anyways, mi sina kitu cha kusema.
Si last time mliitana?
Hebu nipe, give me back my phone.
Si mliitana last time?
Nikaa tunazoeana na wewe.
Leta simu yangu.
Maka ziende na hiyo simu huko.
Kuja ugeti hii simu.
Mwende ndio hiyo. So nataka tu wewe umeongea ukweli wako.
Ni unaniangalia hivyo?
Nakuhurumia sana.
Unanihurumia juu ya nini? Mimi unaona kama najihurumia?
Madam, nakuhurumia. Nakuhurumia na si kwa ubaya. So wewe unazungushwangwa tu.
Na wewe mjinga unawafuata, unafuata nini? Mapenzi. Ukijua una
Sasa alikuwa anakuconvince hapa nini saa hapa?
Mimi hata sijui mbona sasa ndio unaona sasa ndio unaona there's nothing, there's nothing.
You keep on talking. It makes sense kwangu, sawa?
Sasa ndio unaona umetembea umetembea umetembea.
I make sense kwangu.
Sasa ndio unaona ina make sense.
I make sense, I make sense kwangu. Ongea tu, ongea.
Kuna pesa zako umeai kula za hizi mabiashara zao.
Lazima ange provide kila kitu yenye nataka cause nilikuwa nakaa na Evans.
But do you think
And you know very well nilitoka home.
according venye unakaa na Evans, unaona Evans anakupenda ama kuna venye anataka kukutumia ndo kukuingiza kwa hii chama yao? Wewe tu mwenyewe ukiona.
I think I miss hapo napo hadi sielewi venye Evans anatakanga cause ni mtu anaweza change tu sana.
Anakukeukianga. Kuna siku amekutishia?
Anaweza change tu sana. He. Lazima tu akae akinitishia sijui oh, like anadi sijui business yake lakini bado ananitishia.
Juu na meddle.
Anakutishianga wewe?
Meddle. Like I was supposed to know.
Stop meddling in his business.
I was supposed to know. Remember that I was supposed to know.
Stop meddling in his business.
I was supposed to know cause nilikuwa nakaa na Evans, sawa?
Wacha kumeddle kwa business yake.
I was supposed to know hii kuwa kumeddle.
That's meddling. And poking nose in none of your business.
You just call it, you just call it the way you want.
Juu umekuwa ukifuata Evans, sasa ndio umekuwa na akili ya kujua anafanya kitu mbaya.
I think unaona hiyo akili nimepata pia I think unafaa upate, sawa? Wacha kufanya business unafanya na watu wenyewe. The way nimepata hiyo akili unafikiria pia wewe pata, sawa? Na upate in twice way, sawa?
Unanishangaza sana wewe.
Upate mara mbili. Sijui I'm meddling. Meddling in what?
In his business, ndio maana wewe unadhani anakasirika, utaanza kuuliza mwanaume kwanza, hata si bwana wako, boyfriend, unafanya nini? Kazi yako nini? Na haja kuoa.
Stop meddling. Acha kushinda ukimuuliza mbona, alafu unasema mwanaume hawezi kutishia, hawezi kukwambia. Kwa unataka mwanaume akuwe soft.
Nataka kuwa wangu ndio ushinde ukiniuliza maswali.
Unamtaka?
Kuna nataka. Ndio ushinde hapo ukiniuliza maswali.
Unamtaka?
Nani?
Wewe.
Nani huyo?
Unakunywanga damu ama unalamba hizi vidole?
Mimi hadi ukimwangalia vizuri si nini mzuri.
Unakunywanga damu ama unalamba? Ni kitu gani Evans ameifanya weird ukaona hii si kitu mzuri mkiwa na Evans?
Hiyo kuwa tu fishy, kila time ako fishy.
Fishy tu.
Ako anakuwa so fishy.
Roho ya unyama.
Lakini akwangi mbaya kwa sababu amekuwa tu akinitreat poa, but hizo vitu za nafanya fanya fishy ndio sielewi ni gani.
Lakini si umesema kuna siku alikutishia na anakutishianga.
Hiyo siku alinitishia ni ile day nini after unaona ile siku mlitu nini mlitupata then mkatukimbiza. Sasa alikuwa anadhania ni mimi nilimefanya apatikane, of which hadi sikuwa najua mnakuja mimi.
Akakutishia.
Na hadi siwajui. Sasa unaona hapo ndio alikuwa like, "Hey, you're going behind my back," of which mimi sikuwa naenda behind his back.
Simu yako tuliweka wapi?
I think uko naye.
Oh, tuko na, oh, niko nayo. So nani ya Magi, nataka tuende. Tunaenda. Sawa?
Naenda wapi?
Nachukua hizi
Tunaenda na wewe.
Wapi huko?
machakula zake za takataka hadi.
Chukua vitu zako.
Mtu alikuwa amemletea nini hiyo sasa?
Acha niwaonyeshe kenye amemletea.
Unajua huyu
Amemletea chupa ya maji iko hapa. Hii ni chupa ya maji. Nasikia eti amemletea mandazi zimeumwa umwa hapa.
sasa hivi surely huyu ni joka
Na lazima ako na pesa.
Unaona? Yaani amekula kula akaona aletee huyu amalizie.
Mtu ako na pesa.
na ako na pesa.
Mbona mnatesa mtoto wenyewe vibaya? So, na wewe kitu kinafanya uwakatalie ni nini? Swali tu. Kitu kinafanya uwakatalie ni nini? Ukatalie huyu Evans ni nini?
Mimi nilikuwa like mimi nilikuwa nishafolia Evans na Evans alikuwa tu like alikuwa mpoa until mimi nikaona sasa hii story ya until ni mkakuja nikaanza kila kitu ka change.
Unaona, wacha nikukatishe. Evans hakuwa mpoa, ni venye wewe ukuwa unamjua.
Na huko na sasa fanya hivi.
Sema hivyo.
Ah, sasa mimi siwezi judge mtu na anakutreat poa, ana provide kila kitu. Huwezi nini mtu.
Unataka tukufall in love. Mimi nitakupea vijana wangu wako hapa. Mwenye utafall in love na yeye Namu ako hapa, Marcus yako hapa. Wacha kufall na magaidi, fall na watu kama hawa wako sawa.
I never knew ni mtu mbaya. Cause nimekwambia hadi before that mimi nilikuwa namjua na nilikuwa namuona ako sawa.
Ukitaka kufall na mtu in relationship, angalia anafanyanga biashara. Utajipata mahali wenye huko una plan.
Acha nikwambie huyu jamaa ako na do.
Sasa wewe unafuata
Ako na kila kitu.
Wewe
do.
Si ati nafuata do.
ulifuata pesa.
Eh.
Like ako nini, ako so nini.
Akoso?
Sasa hadi sijui ni loyal ama tuseme nini.
Sasa akoso mtashinda mkilala nje, mkihamahama na ako na pesa.
Until sasa nyinyi watu mkakuja, sisi tulikuwa tunalala nje until mkakuja mkaanza kutukimbiza.
Sasa kale kanyumba mlikuwa tuliwapata, kalikuwa kanini? Kasingle kadogo hivi, mmeweka machaketi hapo, machupa za pombe tu, miwasho zimewashwa hapo. Kalikuwa kanini?
Hiyo ndio tuli nini after I think ilikuwa after nini? After kutoka huku hivi, huku West tulikuja hapo kwa nini kustay hapo tu for a day.
Mlikuwa mmekuja tu kupumzika.
Hadi si huko kwa mtu, si kwetu.
Oh, ni kwa mtu sio kwenu. Kwa mamorio wake tu.
Sasa hatukaangi mahali kaa hapo.
Oh.
Tukiwa na yeye hatukaangi mahali kaa hapo.
Haya. Kuna kitu ya kuongea pale? Kuna?
Naweza taka tu kusema mi niko sorry if I have ever hurted anyone, like anything. Mi niko ready kuprove hawa watu ni like nitapeana kila evidence mi naweza taka. Nitapeana washikwe. Cause mi sasa mi I'm done with them. Nishajitoa, I'm done.
You are done. Mzee wa mishangazi amesikia nikisema mtu. Sasa amekuja jua aliona alisikia nikisoma messages huyu ni mromantic.
Akajileta.
Sasa mzee wa mishangazi amekuja.
Ona ana smile tu peke yake tu kwa kamera. Ana smile.
Ongea nam, ongea pia nasikia lazima umalizie kitu pale. Ongea tu tuendelee.
Mimi hata nimekuja tu kusikia hawa watu wanasema, hawa wakora wanasema ni kwanza huyu mkora.
Huyu mkora wanadanganya huyu.
Anasema
Huyu a fall in love na Evans.
Hey,
Tunamdanganya.
Na huyu ukiangalia mikono zake sijui analamba damu ama anasimia damu hapo.
Kwa nini nilikuwa hapo mkipatana? Mlipatana, nilikuwa hapo. Wewe kwanza, nilipatana mkiwa hapo mkipendana.
Niko na jina tafadhali, sawa?
Usimuite. Si unamjua jina.
Usininini hapa.
Ati namdanganya. Nilikuwa hapo mkipatana.
Nataka aje?
Hawa walitupatianga loss kubwa ya kamera yetu.
Kamera wakaharibu kamera wakaenda na kadi tu wanaficha evidence. Sasa naweza kasirika nikupiga vibaya sana. Sasa sema tu nyeti.
Moja moja ya Mungu.
Tumupige moja.
Sema tu mwe sasa inaweza kasirika nikupige vibaya sana nikikumbuka
Usinipige unapiga nani?
We,
kamera yangu.
Wewe.
tuko na hasira huku.
Unapiga nani?
Naweza kasirika nikupige vibaya sana nikikumbuka kamera yangu.
Hata mi niko na hasira.
Unanipiga wewe ni bwanangu.
Uko na hasira
Wewe, naweza kupiga.
Wewe hata uko na bwana.
Usinipige.
Wewe uliniharibia kamera wewe.
Bwana yako na hurumia bwana yako.
Nikitaka bwana nitapata.
Nikakosa kazi siku 4.
Acha kunisumbua hapa ati unataka kunipiga.
Wewe shika machakula zako matakataka.
Umenipiga mara ya kwanza nikanyamaza. Si ulete. Na alikuwa amechukua za nini?
Hii ni chakula.
Mandazi zimeuma
Alikuwa amechukua za nini?
Sikuwa
analetea huyu.
Wewe acha kujifanya ulikuwa umechukua za nini?
nimefungua hiyo, we, sikuwa nimefungua hizo takataka zako.
Kwani hukuangalia? Nonsense.
Ni
Unajifanya hapa
Idiot.
venye sipiganangi na wanawake, lakini na naweza fikiria otherwise, ikuwe tu the human being like other human being, nikupige vibaya sana.
aje? Kwanzia mwanzo umekuwa mkinitishia, nikamwambia aje? Mimi I don't give a fuck what you are saying.
Naam, malizana na huyu mwanamke tubebe tuende na yeye.
Nasikia? Wewe.
Huyu hata nikikaa naye sindaua tu, nitapigia hapa.
Unaua nani?
Huyu malizana tubebe tuende na yeye.
Lakini vesi hatupigangi.
Nitakuwa wa kwanza.
Si hatupigangi watu. Sasa mnapanga nini? Mnapanga nini na huyu? Mnataka niendelee kupendana na Evans, hiyo ndio furaha yenu. Eh?
Mi siko hapa wakipendana first of all. Na siko hapa wakicheo, sitakuwa hapa wakiachana kama wanaachana. Lakini huyu msichana hata pia yeye anatafuta pesa, ni gold digger pia.
Wewe umeamua aje? Ulikuwa unasema anaitwa nani huyu?
Acha kujifanya hapa ati ni mapenzi.
Alikuwa anasema anaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Wewe unaita msichana wenyewe unamuita aje?
Gold digger. Yeye ni gold digger.
Umeamua aje sasa?
Gold digger na nimekuwa nikikimbia na ujambazi wako.
Unakimbia juu unajua unakimbia, utakimbia tu kwa mansion. Ungekuwa unakimbia hivi kwa vichaka ukijificha jificha hivi.
Na sasa gold digger na mbona sasa kwani hizo pesa zimeisha? Si bado ako nazo na ni mama kumpeana, na ni mama kumpeana.
Ako nazo.
So acha tuone kwenye hizo pesa zako, wacha tuone kwa zitakufikisha.
Eh, juu umejua unataka pesa. Hata labda una fake mimba hapa ndio upewe.
Nyamaza na ziko na mandazi nusu ndio unakuja nayo na gold digger. Gold digger na mandazi nusu.
Na wewe ulikuwa unataka kukula kwa nini?
Na wewe uko na mimba.
Ulinipea shenzi.
We naam. Kwanza mchukue anafanyia nini vitu zetu?
Hii si wapei.
Hebu tupatie mali yetu. Unajua kupigana na wanawake hata kwa kamera hata i make sense. Huyu hata
Gold digger na unatembea na mandazi nusu nusu huku mtu ukisema uko na pesa.
nikaa panya ndio imeumauma.
Hata nilikuwa naishangaa ni vitu gani amebeba.
Nikaa panya ndio imeumauma.
Mwache kuniwestia time, mimi nimeenda.
So, umeamua aje sasa? Mimi sijakuwa hapa, sijajua umeongea nini.
Mama nitawapeleka kwenye I think hao watoto wa huyu mtoto wa Mida ako. I think mnajua kwa the other house yenye tulikuwa.
Wewe unajua ako wapi?
Wewe shut up, don't talk to me, sawa?
Shut up your mouth.
Meddle in your business. Mimi uliniambia I meddle in my, sawa?
Kula mandazi zako umalize.
Malizia hiyo
You're talking about my
Naam,
mandazi yako.
business.
Malizia mandazi zako.
malizana na hao watu, hakuna kitu mna ni kupingana tu, huyu anapinganisha huyu. Malizana na yeye tuende.
Sasa hata tunamalizana nini?
Huyu sasa
Bas, fanya hivi, kama hakuna kata kamera, alale ndani.
Atupee vitu zetu si tuende, alale ndani.
Leta mic. Twende.
chukua na hiyo nini?
Leta hii kitu ama nikupige sasa.
Ati amesema atakupei.
Leta. Unataka kupigia nani?
Usinichape.
Leta hii kitu. Leta.
Utanichapa.
Sitaki kuvurutana na wewe. Sipigange mwanamke. Ni wanaume natakanga tuingie mkono kwa mkono.
Hata mimi sipigana.
Tufungue mkono.
Si ndio? Hiyo kufungua tu baba.
So, people, Kito, maliza.
Sasa unataka aje?
Mimi sina lingine. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Mimi naumwa na kichwa but wacha tu niende kwenye naenda. Tunaenda na madam. Naam, tunaenda na huyu. Huyu tunajua mahali anaenda kusaa hii. Kila asubuhi lazima tukue na yeye. Na mimi nitasonga kando niambie watu hivi. Thank you my true fan, my true people, whichever time we have been with you and whichever time you have been with us. Si tumesema asante, Mungu awabariki na azidi kuwabariki kabisa. Let me deal with these people. Tupatane next time. Bye bye.